Leo hii kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana kupitia Snapchat ya Hamisa Mobetto, na comment hizi zimekuwa viral sana Instagram na watu wengi wanashangazwa na maneno ambayo Hamisa Mobetto ameambiwa. Kwanza kabisa, Hamisa sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana na mafanikio makubwa sana, na umaarufu wa Hamisa Mobetto pamoja na mafanikio yake huwezi kusahau kumhusisha Diamond Platnumz, kwa sababu bila Diamond Platnumz huenda mafanikio ya Hamisa yasingekuwa kama yalivyo sasa hivi, kwa sababu baada tu ya kuhusishwa kutoka na Diamond Platnumz kuna madili mbalimbali ambayo Hamisa akaanza kupokea na vitu kama hivyo, na pia huenda kuna nyota ambayo ametembelea kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii Diamond pamoja na Hamisa hawako vizuri, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz na Hamisa hawako vizuri. Sasa leo kuna video ambayo Hamisa ameipost kupitia Snapchat. Ni video nzuri kabisa ambayo inamuonesha namna alivyokuwa na shepu nzuri, anatembea kwa furaha kabisa, ni mtu ambaye inaonekana na enjoy kabisa maisha yake. Lakini kuna comment ya shabiki pale ika comment kwa Hamisa na ikasema maneno yafuatayo. Ikasema, kwa staili hii lazima urogwe. Hayo ni maneno ya shabiki ambayo alikuwa anamwambia Hamisa Mobetto kwamba kwa uzuri wake, kwa shepu lake, kwa maisha ambayo anaenjoy ni lazima arogwe. Sasa pale chini Hamisa amejibu, amesema, na kwa nini waniroge jamani? Hilo ni jambo ambalo limeonekana na Hamisa alivyojibu hapo, moja kwa moja wameipeleka hadi Instagram. Watu baada ya screenshot hiyo comment wameipeleka hadi Instagram na wameanza kuhusisha kwamba huenda familia Diamond Platnumz haipendelei maendeleo ya Hamisa Mobetto. Hamisa hajitaja familia ya Diamond Platnumz, lakini watu wanahisi kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz kutokana na chuki ambayo inayo dhidi ya Hamisa Mobetto kwamba huenda wanamchawia na kumroga na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri, 2018 kuna story ilisemekana kwamba Hamisa anamroga Diamond Platnumz, kwamba anamwendea kwa mganga Diamond Platnumz, na hiyo issue ilisemekana kwamba mama Diamond Platnumz mwenyewe ndiye ambaye aligundua. Sasa hivi kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba familia ya Diamond Platnumz inamroga Hamisa Mobetto. Hizo ni comments mbalimbali, lakini Hamisa amesema hapa, kwa nini waniroge jamani? Lakini pia kuna comments nyingine hapa. Kuna mtu anasema, ila watu wakiacha roho mbaya na kukutazama kwa jicho la husda, wewe ni kisu wa kia Mungu, wewe ni mtoto mzuri, naomba upate mwanaume mzuri ambaye utadumu naye kwa miaka yote bila kusumbuliwa. Hizo ni comments mbalimbali, lakini cha kushangaza zaidi ni issue ya uchawi ambayo imehusishwa hapo kwamba huenda kuna watu hawamtakii mema Hamisa Mobetto na wanahitaji kumroga kutokana na maendeleo pamoja na vitu mbalimbali ambavyo Hamisa anavifanya sasa hivi. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia kwamba unahisi kweli chuki ya Hamisa Mobetto na familia nzima ya Diamond Platnumz itakuja kuisha, kwa sababu kila kukicha haionekani hata dalili kwamba wawili hawa wataweza kupatana hata siku moja, na adui mkubwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. At least kidogo Esma kuna muda na anaongea vizuri tu na Hamisa Mobetto, lakini ukija kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kidogo inakuwaga ni ngumu sana kuwa na ukaribu wowote na Hamisa Mobetto. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaandika komenti yako yoyote, bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.